Hamjambo wasikilizaji, mimi ni Leonard Mambo Mbotela na wataka hapa niko na rais wetu mpya anaitwa Hezekiah Ochuka. Kufika kama saa 11 kasorobo, nikasikia dirisha langu la kulala linagongwa kukuku. Ah. Sasa mimi nikafikiri hakuna mtangazaji wa kufungua stesheni, hakuna msomaji wa habari, ndio imekuja kuchukuliwa mimi. Kafungua dirisha kidogo hivi nikamwona dereva wetu, dereva alikuwa anaitwa Wainaina. Nikamwambia, "Wainaina, ni nini?" Akaniambia eh, hata hakuweza kuongea, nilifanya hivi tukichungulia hivi, ai, nakuta kuna Land Rover imejaa askari wa jeshi. Huyo mmoja ambaye nasikia ndiye alikuwa kiongozi wao alikuwa akiitwa Ochuka, akaniita kwa jina, "Mbotela, Mbotela." Ambia, "Yes sir." "Toka nje haraka." Na nilikuwa nimevaa nguo za kulalia, pajama. Ananiambia, "Nakupa dakika 3, toa hiyo nguo umevaa, vaa nguo yako ya kawaida, twende, tunakwenda na wewe." Natetemeka hivi, jeshi jamani, napelekwa wapi? Wakaambia mama watoto, mimi naenda, niombeeni, naweza kurudi ama nisirudi sijui, Mungu ndiye anajua. Tukatoka, tukaingia katika Land Rover yao, walikuwa kama sita hivi. Tukaenda tukapita hapo Moi Avenue, tunaenda wapi sasa? Broadcasting House. Wakaniambia wazi, "Tumepindua serikali ya Moi, tunataka wewe uje utoe matangazo useme ya kwamba serikali ya Moi imepinduliwa." Nikanyamaza tu, kaenda wakapita katika maduka hapa Moi Avenue, wakaona duka moja la viatu, wakavunja duka, wakatoa viatu, wakatoa viatu wakavaa. Mara nikaona wanatupa vile viatu, vitupa, wanavitupa. Kumbe walikuwa wamechukua viatu vyote, vilikuwa ni left legged, ilikuwa ni display, ni display wakachukua, so they ended up throwing them away. Tukaenda mpaka studio, fika studio akachukua karatasi akaandika andika pale, "Soma namna hiyo." Mwambie, "Yes sir, yes sir." Na alikuwa si mchezo kabisa, shika bastola bwana, "Cooperate with us." Naambia, "No, no, hakuna shida sir, hakuna shida sir, nitasoma." Akasoma, "Hamjambo wasikilizaji, mimi ni Leonard Mambo Mbotela na wataka hapa niko na rais wetu mpya anaitwa Hezekiah Ochuka. Serikali ya Moi imepinduliwa, hapa niko na rais mpya anaitwa Hezekiah Ochuka." Katangaza, kaniambia, "Rudia, rudia, rudia, rudia." Karudia, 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 kaendelea namna hiyo. Baada ya kama dakika 20 mmoja wa askari wao hawa rebels wa Air Force akaingia studio akamwambia Ochuka, "My colleagues, you are being attacked by the loyal forces, tunashambuliwa na askari waaminifu wa army." Sikuamini macho yangu, walikimbia, waliniacha pale peke yangu mpaka rais mpya pia alikimbia.
Ochuka.
Nikifanya hivi sikumwona rais mpya, alikimbia kabisa. Nikabakia peke yangu na Mungu wangu studio,
Na microphone.
Peke yangu. Sasa nikakaa pale, palikuwa na LP ile record ya marehemu Tabu Ley Rochereau inaitwa Mazee Mazee, ilikuwa na mimi niliweka hiyo rekodi iimbe, inasema "Baby touch me, baby touch me", hiyo kama naikumbuka. Sasa nikasema mimi nikikutwa hapa na wale askari waaminifu ambao walikuwa wanakuja wa Kenya Army, nitapigwa risasi, nitakufa. Nikatoka na vile ambavyo naijua ile broadcasting house vizuri, nikaingia in one of the studios, nikajificha chini ya meza pale, kakaa pale for one hour, nimeacha hiyo nyimbo inaendelea huko. After one hour nikatoka studio hiyo ambayo nilikuwa nimelala, Nikainua mikono juu, kakutana na mtu anaitwa General Mahmud Mohamed. Yeye alikuwa ni mkubwa, kumbe yeye alikuwa ananijua mimi. He called me by my name, aliniita kwa jina langu, Leonard. Nikamwambia, "Yes sir." "Ingia ndani ya studio haraka, sema wale walikuwa ni vijana tu wa Kenya Air Force wameelewa serikali ya Moi bado iko ni imara, na mimi ni General Mahmud na Mahmud, nimekuja hapa na wenzangu kukomboa hii serikali. Sema namna hiyo." Kasema, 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 karudia, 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 karudia mpaka when everything was calm, Moi akarekodi speech yake ikaletwa tukaicheza. Sasa hapo ndio wananchi waliamini kwamba serikali ya Moi imerudi. Ilikuwa ni siku mbaya sana kutembea town wakati huo, mpaka uweke ID yako hapa, natembea namna hii. Ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, hayo yalipita na nchi yetu inaendelea mbele. So kujibu swali lako, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sijui ulikuwa wapi wakati huo. Huwezi kuamini, mama alikuwa one of my best fans. Alikuwa anapenda sana nikitangaza, alikuwa akituma salamu zake nikimsomea namna hiyo namna hiyo. Basi kinecha kinecha tukajuana namna hiyo, kutoka fan mpaka kuwa mke wa nyumbani, na alikuwa akituma salamu pia nikimsomea. Sasa ile kuna kutaja jina lake katika redio, alikuwa anafurahi sana. Hata alikuwa akiambiwa na wenzake, "Tumesikia umetajwa asubuhi, tumesikia salamu zako, tumesikia salamu zako." Alifurahi sana. Sasa nilipopeleka application yangu ikakubaliwa, basi ikaanzia namna hiyo mpaka mwisho tukavishana pete. Watu wengi wanasema I look okay, na mimi nasema namshukuru Mwenyezi Mungu azidi kunipa nguvu na afya nzuri na sauti yangu, maanake mimi nimewekwa hapa kwa sauti. Sauti ikienda leo kwisha. Napenda sana kusikiza redio na pia kuangalia, kutazama runinga, kuangalia vipindi kadhaa wa kadhaa, kuangalia watangazaji wanaotangaza, presenters, news readers. Na nafurahi kukuambia kwamba mi napiga simu sana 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 sana, nawapigia simu nao wanafurahi, nawatoa makosa, nawaambia hapa amefanya hivi, hapa amesema hivi, sivyo, ni hivi na hivi na hivi na hivi. Nauliza mpaka mkubwa, mtangazaji fulani jana alisema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ama nikikupata wewe mwenyewe kama mtangazaji, nikwambia hapo umesema hivi, lakini sivyo hivi, ungesema hivi na hivi na hivi. Na watoa makosa na wakosoa, wanafurahi sana. Wengi wamejiendeleza kwa sababu ya ushauri wangu mimi. Kuna wakati ambapo nitawacha mji wa Nairobi, nitawacha hii nyumba na nitakwenda nyumbani mashambani kule nikae, na ikiwezekana Mungu akinichukua anichukue nikiwa huko huko nyumbani na nikumbukwe namna hiyo ya. Na pia kuna kitabu ambacho nakiandika kimefika halfway. Kwa hivyo mwaka huu hautaisha bila wewe na huyu na yule na yule kusoma kitabu hicho. Ningependa kukumbukwa na serikali, serikali inikumbuke, kama hata haitanipatia kazi, lakini inikumbuke tu kwa njia ingine, na pia kuwe na kumbukumbu ya maisha yangu, kazi yangu, vile nilivyofanya, ili vizazi vijavyo viweze kujua kulikuwa na mtu anaitwa Leonard Mambo Mbotela alifanya.